Hoja ni ya msingi kwamba quality inaamua, lakini when we talk about the 12th player, mchezaji wa 12, sasa pale ni pindi timu zote mbili zipo kwenye ubora, timu zote mbili zipo kwenye form, wachezaji wa vilabu vyote viwili ama timu zote mbili wanakaribiana daraja la kiubora. Hapo ndipo advantage ya kuwa na mashabiki vichaa inapoongezeka. Sio ajabu leo hii hapo ukiona kwamba timu za South America zina mechi pale La Bombonera, uwanja wa nyumbani wa Boca Juniors, zinatepeta. Sio tu kwa sababu ya ubora wanaokuwa nao Boca Juniors, wanajua ukiingia pale ni tanuri la moto. Mashabiki wanaongeza hilo hapo joto, na ni sahihi, lazima moja muwe na quality ndani yenu, pili muwe na mbinu sahihi, tatu mzishike mbinu kwa ukamilifu ndani ya kiwanja cha mchezo, na hiyo sasa inahitaji zaidi utayari wa wachezaji. Ukiona leo hii hapa wachezaji wanakimbiliwa, wanagombewa pesa mingi, ndo hao wenye uwezo wa kuyabeba maagizo na maelekezo ya mwalimu kwa ufanisi na kuyatekeleza kwa 100% ndani ya dakika zote 90 bila pressure ya kimatokeo. Ukiangalia Young Africans mechi za karibuni hawajakuwa na matokeo mazuri.
Mazuri.
Kwenye mechi zao nne za karibuni, mechi tatu wamepokea visago, hii ya mwisho ndo wamepata ushindi.
Ndio.
Lakini hali haiko njema sana pia hata kwa wapinzani wao MC Alger, mabingwa wa ligi kuu Algeria, ligi nambari 3 kwa ubora barani Afrika. Ni title kubwa, lakini pamoja na ugumu wa ligi yao wamecheza mechi zao tano za hivi karibuni, wamepata ushindi mara moja peke yake. Sio rekodi nzuri sana. Nao pia wapo na pressure pia ya kupata matokeo mazuri.
Na wao pia wako vizuri.
Kwenye mechi tano wamepata ushindi mechi moja peke yake. Kwenye mechi zao sita za karibuni za MC Alger wamefunga mabao mawili peke yake. Hii sio rekodi nzuri. Kwenye mechi zao sita za karibuni wameruhusu zaidi ya mabao matano. Sio rekodi nzuri. Kuna makosa mengi sana ambayo wanaruhusu kuyafanya, hususan hasa kwenye half spaces. Mahali kati anaposimama fullback pamoja na center back, ama wa kulia ama kushoto. Wamekuwa wakifanya makosa mengi sana kwenye hizo channels. Katikati ya kiwanja wako vizuri. Ukitaka upite eneo la katikati kuna changamoto. Kwenye eneo la flank mabeki zao wana nguvu, wanakimbia, wanafika mpaka mwisho, wanakaba vizuri. Lakini lack of communications, wanakosa mawasiliano yanayokuwa sahihi. That's why eneo ambalo linatengenezwa half spaces kama Young Africans kupitia namba 10 wake wakiweza kutumia vizuri eneo kati ya center back Serge Bajo yule nambari 5 raia wa Cote d'Ivoire pamoja na eneo la beki wao wa kulia, ni maeneo ambayo mara nyingi wamekuwa wakipoteza concentrations, na hii pengine haiji kwa bahati mbaya, ina tafsiri pia. MC Alger ya kimataifa sio timu ambayo ni prominent, sio timu ambayo ndani ya bara la Afrika ni timu ambayo inashiriki kila mwaka, unaweza kaona kwenye hizi hatua. Kwenye historia yao, hatua za ligi ya mabingwa kwenye hatua ya makundi, hii ni mara ya 4 peke yake wamefanikiwa kufika mara ya 4. Na kwenye hizo mara 4, mara tatu zilizopita ni mara moja peke yake walifanikiwa kutoboa kutoka kwenye makundi kwenda quarter finals. Mara mbili walikwamia kwenye hatua ya makundi. So huo ugeni wa kuweza kushiriki kwenye mechi kubwa za kimataifa, hiyo pressure ya kuweza kuclaim alama tatu kwenye mechi kubwa za kimashindano, ndio kitu kama hiko ambacho Young Africans kwa kutumia quality ya wachezaji waliokuwa nao, njia ya kupata matokeo na kurejea kwenye njia za ushindi ambayo Young Africans anaitaka. Lakini pili, hawa namba 10 wa Young Africans kama akiaminiwa Aziz Ki na Chama waanze, ama akiaminiwa Pacome na mtu mwingine yoyote waanze kwenye eneo la playmakers, waweze kutumia huo udhaifu wa eneo la ulinzi wa timu ya MC Alger.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.